Tumekuwa na kichwa kinachosema ya kwamba mambo ya kuzingatia pindi unapomtafuta Mungu katika maisha yako. Mambo ya kuzingatia pindi unapomtafuta Mungu katika maisha yako. Na tumeongozwa na kitabu kile cha Luka mlango ule wa 19. Luka mlango wa 19. Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitasoma haraka. Neno linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tunaangalia kwamba au tumeangalia mambo ya kuzingatia pindi unapomtafuta Mungu, na nilikwambia kwamba baadhi ya vitu vya kujua, cha kwanza ni kwamba Mungu ni Mungu aliyeko karibu. Ni Mungu aliye karibu, lakini si kwa kila mtu, ni kwa yule anayemtafuta Mungu. Lakini nikakwambia kwamba Mungu anajionyesha kwa mtu ambaye moyo wake una kiu na shauku ya kutaka kumwona Mungu au kumjua Mungu. Mungu hawezi tu kuja kwako from nowhere, yani kwanza umtaki alafu aje. Hapana, anajionyesha kwa mtu ambaye yuko tayari au anatamani kumwona Mungu kwenye maisha yake. Na tulisema ule mstari ambao unasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu yuko karibu, mwiteni maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma pia Zaburi ya 35:13, Zaburi 69:10 na kadhalika. Lakini jana nikakwambia kwamba penda kutafuta njia ambako Mungu anapatikana. Njia ya Mungu, penda kujua njia ya Mungu. Tukaona namna huyu Zakayo ambapo aliposikia kwamba Mungu Yesu atapita katika njia ile ya Yeriko, Zakayo alienda akapanda juu ya mkuyu au juu ya mti unaoitwa mkuyu, akaanza kutazama ili amwone Yesu. Alijua urefu wake haumruhusu kumwona Yesu, yeye ni mfupi. Nikakwambia na wewe jifunze kutafuta njia za Mungu. Mungu hapiti kwenye njia yoyote. Ndio maana anasema kwenye Isaya 55 kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu, asema Bwana. Kwa hiyo nikakwambia tafuta njia ya Mungu. Tukaangalia baadhi ya mistari pale. Kwa wale ambao leo ndio mara ya kwanza kusikia hili somo, ingia kwenye Lydia Mcharo YouTube channel, Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel, utaona somo kuanzia siku ya Jumatano na jana. Haleluya. Lakini leo natamani tuangalie pointi nyingine, na pointi naotaka tuanze nayo ni hii inayosema Mungu huwa anajidhihirisha au anawapenda wanyenyekevu. Mungu anajidhihirisha sana kwa watu ambao ni wanyenyekevu, au Mungu anapenda watu ambao ni wanyenyekevu. Tukisoma hii habari ya Luka mlango wa 19 tulioisoma, Luka 19 mstari ule wa 2 hadi wa 4. Luka 19 mstari wa 2 hadi wa 4, neno nasema, natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Ukisoma Kiingereza anasema, and behold there was a man named Zacchaeus, which was the chief among the publicans, and he was rich. Nataka uone pale tabia mbili za Zakayo alizokuwa nazo. Alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa chief, alikuwa it was like, yani Alikuwa kiongozi, lakini sio kiongozi tena, anasema he was rich. Kwa hiyo alikuwa na sifa ya kuwa ni kiongozi, lakini alikuwa tajiri. Neno linasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, au asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Nimesema hivi, mtu wa Mungu na nisikiliza, ya kwamba Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Mungu anapenda watu wanaojishusha. Zakayo alikuwa ni tajiri. Zakayo alikuwa ni kiongozi mkubwa. Zakayo alikuwa ana kila kitu cha kidunia hii ambayo tunaweza tukasema alikuwa nacho. Leo hii tungeweza kusema alikuwa na pesa nyingi. Leo hii tungeweza kusema alikuwa na nyumba nzuri, alikuwa na magari ya kutosha, alikuwa na fedha benki, alikuwa na vitu anavimiliki na biashara labda. Lakini ni aina ya mtu gani mwenye kila kitu namna hiyo? Akaenda akapanda juu ya mti. Akapanda juu ya mti, akaanza kutaka kumwona Bwana. Huo ni unyenyekevu wa hali ya juu. Ni unyenyekevu wa hali ya juu, mtu wa Mungu. Wako watu ambao akipata kidogo, yani kidogo, mtoto wa Uswahilini wanakuambia mtasema po. Halo, fulani kapata. Mchungaji mmoja alisema kuna wale ambao asiyejua kupata kapatwa. Asiyejua kupata kapata, alafu vile alivyovipata vikampata, au akapatwa sasa na vile alivyovipata. Mungu anataka regardless of any success which he is giving you, you have to remain humble. Kuna watu Mungu tumekuwa tunamlilia Mungu, unamlilia Mungu, Mungu niinue, Mungu nibariki, Mungu nipe hiki. Anakuangalia anasema hivi, sasa hivi tu nimekupa kidogo usalimii ndugu zako. Sasa hivi nimegusa tu. Je, nikikupa ile nikifungua yale madirisha ya mbinguni, nitapata ibada kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda wanyenyekevu. Anapenda wanyenyekevu. Zakayo alipojitia nia, pamoja na kwamba alikuwa na kila kitu, akashuka chini, akaamua kunyenyekea ili amuone Bwana. Nilikwambia kuna kitu kimoja alikosa Zakayo, uzima wa milele. Alimwendea Yesu, aliendewa na mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Nikodemo akamwambia, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Mara ya pili maana yake nini? Mtu asipokubali kushuka na kuacha kila ambacho anacho, akageuka, akamfuata Yesu, akamkubali ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kurithi uzima wa milele. Mungu hapendi tuende mbele zake tumenyanyua mabega. Unajua mimi ni mkurugenzi kwa kampuni fulani, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, niko mahali fulani, nikiweka mikono yangu watu wanaanguka, wanapona. No, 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 no. Kwa Mungu sisi wote ni sawa. Kila mwili wenye uhai ni wa Mungu. Unataka uzima wa milele ni lazima ushuke. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba mtu yeyote asipoongoka akawa katika level ya mtoto mdogo hawezi kurithi uzima wa milele. You need to see God in your life. You have to be humble. Kama unaona kabisa una character, una vitabia vya kiburi, una vitabia vya kujikweza, mwambie Bwana nisaidie kuwa mnyenyekevu, siwezi mwenyewe. Kuna watu wana viburi hujawahi kuona. Je, tusonge mbele. Isaya 66:1. Isaya mlango ule wa 66 mstari wa kwanza. Neno linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Sikia, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Nani anasema? Mungu anasema mwenye roho iliyopondeka, Anasema mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 3 kuna kitu anakiongea kigumu kidogo. Anasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuae mtu, na yeye atoae dhabihu ya mwana-kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoae matoleo ni kama yeye atoae damu ya nguruwe, na yeye afukizaye vumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo. Sasa nataka uone kitu. Mungu ameanza kwa kusema yeye ni Mungu tajiri. Tajiri. Unasema Lydia, unasema ni amesema mbinguni ni mahali pangu pa kiti changu cha enzi, na duniani ndipo napoweka miguu yangu, kwamba mimi Mungu natawala mbingu na nchi. Ukisoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema dunia na wote wakao, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwenye Hagai anasema ya kwamba dhahabu na fedha na kila kitu ni mali ya Bwana. Sikia, Mungu anajaribu kutuambia mimi ni tajiri kuliko tajiri yoyote, lakini mtu ninayemtaka ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Anasema nitapendezwa na nani? Anasema nitapendezwa na mtu ambaye ni mnyonge. Sasa unyonge anaosema hapa, naomba tuwekane sawa. Sio kwamba ukae hivi useme mimi sasa nikichangamka watanionea, mimi watu wanaingilia hadi mambo yako unayaacha tu unasema mimi ni mnyonge ili nimpendeze Mungu. No, not kind of that unyonge. Unyonge Mungu anaotaka ni unapoenda mbele zake ujitambue kwamba wewe bila Mungu huwezi. Utambue kwamba maisha yangu hata sekunde moja bila Mungu siwezi. Unajua maisha yetu bila hewa hatuwezi. Yaani wewe ukinyimwa hewa tu dakika 5, you are no longer. Bila Mungu tufike mahali tutambue bila Mungu hatuwezi. Mungu ndo anataka watu wa hivyo. Anasema ya kwamba anapenda mtu ambaye ni mnyonge, ni mtu anayetetemeka anayeposikia neno la Bwana. Zakayo ananifurahisha. Zakayo aliposikia neno la Bwana, aliposikia kwamba Yesu anapita nje, aliacha kila kitu, aliacha vikao. Sikia, amesema was a chief. Aliacha vikao, aliacha sijui nini, akaenda kupanda juu ya mkuyu. Ni mara ngapi mtu wa Mungu umeacha vitu kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada? Mungu anapenda watu wanyenyekevu ambao wanasema bila Mungu mimi siwezi. Juzi nilikuambia siku ya kwanza tulipoanza somo, nikamwambia unaniambia Lydia nataka nimjue Mungu, lakini Biblia huna muda wa kuisoma, huna muda wa maombi, huna muda wa kujumuika kwenye ibada kanisani kwako, huna muda wa kushiriki, yani upo tu lakini unasema mimi nataka kumjua Mungu. Haviendi hivyo. Mungu anasema anampenda mtu atetemekae asikie hapo neno lake. Kuna watu siku ya Jumapili ikifika siku ya kwenda kwenye ibada, yeye ndio siku ya kwenda shamba, yeye ndio siku ya kufanya, anasema leo Jumapili ndio muda wangu wa kupumzika kwa sababu wiki nzima nimekuwa busy, ninaenda kazini wiki nzima. Sikia mtu wa Mungu, oh, huyo aliyekuwezesha kwenda kazini wiki nzima ndio huyo ambaye amekupa na hiyo Jumapili ambao kwako wewe unashindwa kumpa masaa 4 au 3, unasema ya kwamba hii ndio siku yangu ya kupumzika. Sikia neno la Bwana. Mungu anaweza akaamua akakwambia kwamba okay, umeona kwamba leo ndio siku ya kupumzika, basi ngoja nikupumzishe moja kwa moja. Kwa sababu gani? Mungu anataka watu wanaotetemeka wasikie hapo jina lake. Kuna watu wao wananifurahisha, kuna dini fulani inanifurahisha sana kwa habari ya namna wanavyotetemeka wanaposikia habari za Mungu wao. Wana ratiba yao ya kusali. Sisemi kwamba they are perfect, lakini ninachosema ni kwamba hofu ya muda au hofu ya maombi kwao. Alfajiri ni wa kwanza kwenda kuomba. Ikifika saa 7 ukiingia hata kwenye duka lake, anakuambia huu ni muda wangu wa ibada. Huu ni muda wa ibada. Hata kama umebeba milioni 50, anakuambia huu ni muda wa ibada. Maduka yako mengi, you can go. Sasa ingine unakuta sasa yeye ndo ana kila kitu pale.
Inabidi wewe umsubiri. Wewe ambaye unaenda kumsubiri mwenzio lisali moja anaenda kuomba, wewe kwa nini hujatenga limoja hilo la kuomba na wewe mchana umtafute Mungu? Ikifika jioni, saa ile ambayo watu ndo wamekaa kwenye foleni, wengine ndo wanaenda wanasema sasa tukakae kwenye viti virefu, wale unasikia kelele inapiga, wanaenda kwenye ibada. Mungu anapenda watu ambao wanampa kipaumbele. Tumpe Mungu kipaumbele. Mungu anapenda watu wanaotetemeka wasikiapo sauti yake. Watu wa Mungu, Wakristo wengi, yuko tayari Jumapili airishe ibada ili apate mchongo. Mwingine anakuambia nina deadline Jumapili. Neno nasema ikumbuke siku ya Mungu na kuitakasa. Ikumbuke siku ya Mungu na kuitakasa. Ifike mahali Mungu ni kipaumbele kwetu. Lakini anasema hapa chini ya kwamba yeye anayechinja ng'ombe ni kama amue mtu. Maana yake nini? Ya kwamba unaweza ukawa unatoa sana sadaka zako. Anasema yeye atoae dhabihu za mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa. Ukisoma kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati, kuna ya aina za sadaka ambazo watu waliambiwa watoe. Mbwa hakuwa sehemu ya aina ya sadaka. Kwa hiyo anasema tunapoacha kutetemeka mbele za Mungu, tunapoacha kumpa Mungu first priority, tunapoacha kuwa wanyenyekevu, tunapotoa sadaka zetu ni sawa na kutoa mbwa. Hiyo ni kufuru ya ajabu. Ukisoma kwenye Agano la Kale haijaonyesha mahali popote kwamba walitakiwa watoe mbwa kama sadaka. Anasema yeye atoae ng'ombe. Kwenye Agano la Kale walikuwa wameelekezwa aina za sadaka, kuna ng'ombe, kuna mwanakondoo, kuna mbuzi, kuna njiwa. Sasa anasema atoae ng'ombe, yaani naweza nikaitoa sadaka yangu ya thamani nikajua mimi ndo nimetoa, lakini anasema ni sawa na mtu auae mtu. Yaani ni kinyume kabisa. Yaani ile sadaka yako haina thamani kama hujafika level ya kutetemeka unaposikia mambo ya Mungu. Hata ukitoa sadaka yako ni kama kufuru. Anasema ya kwamba na yeye atoae matoleo ni kama yeye atoae damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu, maana wamezichagua njia zao. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini. Mungu ameanza kwenye Isaya 66:1 kwamba ni Mungu tajiri, ni Mungu ambaye hahitaji vitu vyetu, lakini anahitaji mioyo yetu. Kwenye mstari wa pili anahitaji moyo unaonyenyekea, moyo ulio mnyenyekevu, mtu anayetetemeka anaposikia neno la Bwana. Lakini anaongeza akisema ya kwamba ukishindwa kuwa na ile sifa ya Isaya 66:2 ni sawa na mtu ambaye hafai, kwa sababu ametoa mifano kwamba unapotoa sadaka yako, kama huwezi kutetemeka unaposikia neno lake, kama huwezi kumpa Mungu kila siku muda wa ibada, au ukimpa ule Mungu unampa kama ni ziada, yani kwamba okay, sina cha kufanya, ngoja nikaabudu. Anasema huyo mtu ni sawa na mtu ambaye akitoa ng'ombe ambaye nilielekeza watoe, ni sawa na mtu anayeua mtu, kwa sababu kuua ni dhambi, kuua ni kosa, kuua haikuruhusiwa. Anasema ukitoa mwanakondoo au ukitoa, anasema ukitoa mwanakondoo ni kama mtu anayetoa mbwa, yani umetoa kisichofaa, kwa sababu kwanza huna hofu mbele za Mungu. Lakini anasema ukitoa hata mwanakondoo, ukitoa damu ni sawa na mtu, ukitoa matoleo ni sawa na mtu anayetoa damu ya nguruwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, moja ya wanyama ambao walielekezwa wasiwale ilikuwa ni nguruwe. Japo sasa kuna mtu ameshaeleza mbona Wakristo wanakula. Ukisoma kwenye Injili, kuna siku Yesu alikuwa anaambiwa na Mafarisayo, kwa nini wanafunzi wako hawanawi mikono, hawafanyi hiki, hawanawi mikono kabla ya kula, wanafanya hivi na hivi. Yesu akamwambia, hamjui ya kwamba imeandikwa, kimwingiacho mtu si najisi, bali kimtokacho mtu. Na neno linasema, nafikiri ni kwenye Injili ya Marko, anasema kwa neno hilo alivitakasa vyakula vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukapata jibu hapo, nimetamani kuweka tu clarity. Lakini nilichotaka uone nini? Pasipo kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, sadaka yako haina maana. Pasipo kunyenyekea watu ambao Mungu amewaweka wakuzunguke, sadaka yako haina maana.
Nimeshindwa kunyenyekea kwa mume wangu au kwa mke wangu kumheshimu. Nimeshindwa kunyenyekea kwa waumini wenzangu na kuwapa heshima. Haina maana. Sadaka yangu haina maana. Sadaka yangu haina maana. Haleluya. Haleluya. Swala la unyenyekevu sasa hivi ni mtihani sana kwenye kizazi tulichonacho. Ni mtihani. Swala la unyenyekevu kwenye ndoa ni mtihani. Tu anasema akinizingua na mimi namzingua, akimwaga ugali na mimi namwaga mboga. Wamama tumeambiwa tiini, nyenyekeeni kwa waume zenu, lakini sasa hivi tunakwambia ananisumbua nina nini? Kama ni pesa ninayo, kama ni elimu ninayo. Sikia, wanyenyekevu hawataiona, wasio wanyenyekevu, wenye kiburi hawataiona mbingu, hawatamwona Bwana. Mzazi yote unayenisikiliza, fundisha watoto wako kuwa wanyenyekevu. Baba unayenitazama, mama unayenitazama, fundisha binti yako kuwa mnyenyekevu. Fundisha kijana wako wa kiume kuwa mnyenyekevu. Kuna vijana wanaenda kwenye maofisi sasa hivi, hajui huyu ni mtu mzima, hajui huyu ni mwajiri wangu, anaenda kama anavyoenda. Anakuambia oya, Adam habari. Halo. Kiko wapi kizazi kile ambacho kilikuwa kikiambiwa kitu kinasema ndio? Sisemi useme ndio kwa mambo mabaya, lakini kuna namna ambavyo humbleness imeondoka kwa watu. Mungu tunataka kumwona anaonekana kupitia wanadamu tunaokutana nao mchana, asubuhi na usiku. Watu wengi wamepishana na Mungu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Hili ni neno la Bwana. Waraka wa kwanza wa Petro 5. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5, neno nasema vivyo hivyo ninyi wazee, ninyi vijana watiini wazee, nanyi naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Zakayo alikuwa ni tajiri, alikuwa na position, lakini alinyenyekea, alipanda juu ya mti ili amwone Bwana. Umesacrifice vitu gani ili umwone Bwana? Unajishushaje kwa wengine ili umwone Bwana? Petro anatukumbusha kwamba enyi vijana watiini wazee. Watu sasa hivi hawana utii. Vijana mnaonisikiliza, utii wengi hamna. Unaweza ukawa unaongea na kijana wa miaka 25 au 20, anavyoongea unasema Mungu Baba Israel. What kind of generation do we have? Wametoa wapi? Nyumbani kwa wazazi wao. Shetani yuko kazini. Na ndio maana leo natamani wanawake waje mje tuombe. Kwa sababu gani? Tunaishi kwenye kizazi ambacho ukikiangalia unasema ni nini hiki? Mungu akirudi sasa hivi analichukua kanisa. Ni wangapi wataachwa? Petro anasema kupitia neno la Mungu, Bwana huwapinga wenye kiburi. No, hajasema hapa, nitaenda kwenye neno lingine la Yakobo. Anasema kwamba yes, anasema ni huyu huyu Petro anasema wapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Neema ni kustahilishwa usipostahili. Ukiwa mnyenyekevu utaketishwa na wakuu. Ukiwa mnyenyekevu kuna vitu kuna neema, kuna vitu usivyostahili utapewa. Haleluya. Haleluya.
Nyenyekea. Kuna mahali anasema enyi watumwa, tumikeni kwa mabwana zenu kwa hofu na kutetemeka. Mtu amekupita ni supervisor wako, ni mwajiri wako, sijui yuko juu yako, tetemeka. Kuna mwingine unaweza ukawa ni mdogo. Let's say ni kwenye organization. Wewe ni mdogo lakini una cheo cha juu. Na chini yako unaongoza wamama watu wazima, unaongoza wababa watu wazima. Usije ukajikweza kwa sababu ya title uliopewa. Sikia mtu wa Mungu, experience matters a lot. Aliyekupita umri kakupita tu. Hata kama unajua una elimu ya masters, una PhD holder, yeye ana certificate, heshima yake mpe. Saa ya kumuongoza kama mwajiri au yuko chini yako supervisor, muongoze kwa unyenyekevu. Acha kusema kwamba mnanijua mimi ni nani, mimi ndio supervisor wenu, mimi ndio mwajiri wenu ambaye hataki sijui nini nini. Nenda kwa unyenyekevu. Unyenyekevu hautakupunguzia kilo zako, unyenyekevu hautakupunguzia heshima yako. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama, Mungu atakuinua na kukuinua. Mungu atakupandisha cheo kuliko unavyofikiri kwa kunyenyekea. Sulemani alipopewa ufalme aliona yeye ni kijana mdogo. Alimwambia Mungu, nipe hekima ya kutoka na kuingia mbele ya watu wako. Kuna moment ili Mungu aonekane kwako kwa viwango vingine. Jifunze kuomba hekima ya Mungu ili uwe na unyenyekevu. Ili uwe na unyenyekevu. Ni mtumishi wa Mungu, jifunze kunyenyekea. Sio kwamba wale unawahubiria hawana akili. Tena wengine wana ufunuo mkubwa kuliko wewe. Siku hizi tunaona watumishi wanabebwa. Siku hizi tunaona watumishi, watu wanakaa chini, watumishi wanapita juu yao. Hiyo sio spirit ya Mungu aliyoiacha. Mungu anataka watu ambao ni wanyenyekevu. Yesu alisema mkitaka muwe wakubwa ni lazima mwanze kuwatumikia wengine. Alienda akawaosha wanafunzi wake miguu, akionyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Anamwambia Petro, sikia. Petro alipotakataa kuoshwa na Yesu, Petro akamwambia Yesu, mimi huwezi kuniosha. Yesu akamwambia kama ukubali nikuoshe, huna ushirika na mimi. Petro akamwambia basi nioshe mwili mzima. Yesu alikuwa anawafundisha nini? Alikuwa anawafundisha unyenyekevu. Anawaambia ya kwamba mtu yoyote anatakiwa ashuke chini ili aweze kukwezwa. Kaenda mama mmoja, watoto wake wale wana wa Zebedayo, mama wake kaenda akasema, Yesu, ninaomba watoto wangu huko mbinguni wakae mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto. Yesu akamwambia, mnaomba msichokijua. Je, kikombe ninachokinywea mtaweza? Akasema ndio tutaweza. Akasema kikombe mtakinywea, lakini habari ya mtakaa wapi sio mimi ninaijua. Lakini akasema mtu yoyote anaitaka kuwa mkuu kati yenu ni lazima aanze kuwa mnyenyekevu. Kanisa, watu wa Mungu mnaonisikiliza, tafuta kuwa mtumishi kuliko kuwa slave master. Tafuta kutumika badala ya kutumikiwa. Tafuta kuwa wewe ni mbegu badala ya kuwa mhitaji. Anza kuwa mbegu kabla hujawa mhitaji. Mungu anatafuta people who are seed minded. People who are seed minded. Watu wanaweza kupanda, watu wanaweza kuwatumikia wengine kabla wao hawajatumikiwa. Oh, unaenda kanisani kwako, umekuta viti ni vichafu, acha kulalamika sijui nimetoa sadaka yangu hawajafuta viti. Tafuta kitambaa, futa viti. Umeenda chooni umekuta ni kuchafu, acha kusema ili kanisa tunatoa pesa zetu hawaoshi choo. Nenda chukua ile mopa, weka sabuni, anza kufanya usafi, hautapungukiwa chochote. Mungu anawapenda watu wanaojishusha, anawainua kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atawakweza kwa wakati wake. Ondoka kwenye kazi ya kulaumu, anza kuwa mtu wa kuleta majibu. Robo shakaramasheketaya. Be a problem solver and not a problem creator. Popote unapowekwa, shuka chini. Unaposhuka chini, Mungu anaachilia na akili ya kupitiliza.
Yakobo mlango ule wa 4. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. Neno linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tulisoma Petro neno hilo hilo kwa namna ya tofauti, na sasa hivi Yakobo ameandika tena. Hutujalia sisi neema iliyozidi. Sisi wapi? Wale tunaokubali kunyenyekea. Unataka kumwona Mungu kwa viwango vikubwa, anza kunyenyekea. Popote unataka kuona great achievement, anza kunyenyekea. Wafundishe watoto wako kunyenyekea. Nimekuwa nawaambia watoto wangu nyumbani ya kwamba usipokubali kunyenyekea unaweza ukafa na tai shingoni. Wazazi siku hizi, wale wazazi wa age yangu kushuka huko chini na wengine wakubwa wakubwa hapo miaka 50 60 hapo, unaenda nyumbani kwa mtu unakuta dada wa kazi anafanya kazi kila kazi. Watoto sio wale watoto wa kutambaa, watoto wadogo, watoto ambao wameshajielewa, watoto wa primary school, watoto wa sekondari, wa chuo kikuu, wengine ni wameshamaliza na chuo, hawagusi kitu chochote. Ukimwambia mtoto kafanye kazi, au eti unamtuma unamwambia nenda kamsaidie dada, anamsaidia au anafanya kazi? Watu wanafundishwa unyenyekevu kuanzia kwenye familia. Teach your kids to be humble. Waambie watoto wako wawe wanyenyekevu. Anza kuongea nao lugha za unyenyekevu. Mtoto anakuja anakuambia nipe. Kuna klipu moja imetembea sana wiki hii. Mtoto ameitwa, anaambiwa Neema. Fikiri yule mtoto alikuwa anaitwa Neema. Ameitwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hakwenda. Afu akasema, akaulizwa na mamake, hivi wewe ukiitwa huwezi kwenda? Alikuwa anaongea sasa Kiingereza sasa. Mnajua shule zetu hizi. Akasema mtu hawezi kuniita Neema Neema, anatakiwa aseme Neema njoo, Grace njoo. Mtoto anaongea with confidence. Ndio umemfundisha mtoto wako ujasiri, lakini kuna mahali huo ujasiri wake akienda nao hivyo atashuka chini tu. Mungu hapendi watu wenye kiburi. Fundishe mtoto wako kunyenyekea. Mafanikio ya kimwili na ya kiroho yanaanzia kwenye humbleness. Kama Zakayo alivyoshuka, na wewe shuka. Mwambie mtoto aseme naomba. Mwambie mtoto sema asante. Ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi kwa sababu gani? Mtu hajafundishwa kusema asante. Mtu hajafundishwa kusema naomba. Mtu hajafundishwa kusema nyenyekea. Tunawaaga mabinti zetu kwenye kitchen party, tunawaaga watoto wetu kwenye send off, tunawaambia kitanda chako kipo, akikutesa njoo. That's not the language of humbleness. Kanisa tuponi. Wafilipi mlango ule wa 2. Mungu, ili somo litaisha kweli. Wafilipi mlango wa 2 mstari ule wa 8. Neno linasema, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Yesu Kristo, ingawa alikuwa na umbo la mwanadamu, ingawa alikuja kwetu kama mwanadamu, alinyenyekea kiasi cha kwenda kwenye mauti ya msalaba kwa unyenyekevu mkubwa. Mtakumbuka alipokuwa anaenda msalabani, alivuliwa nguo zote, akatemewa na mate, akachapwa na watu wakubwa kwa wadogo wakamtukana. Alinyenyekea akashuka ili aweze kutuokoa sisi wanadamu. Lakini utukufu wa mwisho alioupata ni mkubwa. Maana neno linasema baada ya yeye kunyenyekea kwa kiwango alichonyenyekea, alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Tafute mwenye kiburi, mwisho wake utauona. Tafute mwenye mnyenyekevu, mwisho wake utauona.
Mama, ulipoinua mabega yako ya kwamba mimi siwezi kushuka, mimi siwezi kuomba msamaha, mimi siwezi kufanya hiki, tafuta mwisho wa watu wa aina hiyo, uliishia wapi? Baba ambaye ulisema mimi ni mwanaume bwana, mimi siwezi kutishiwa na mwanamke, ukakaa juu siku zote, ukakubali, ukakataa kunyenyekea. Tafuta mwisho wa wanaume wa aina hiyo. Waliishia kuwa na frustration kwa sababu ndoa zao zilikosa amani, wakaamua kukimbilia baa. Wanawake waliokataa kunyenyekea waliishia kuwa na frustration. Sisemi wote, kuna watu na watu waliishia, wengi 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 waliishia kuwa na frustration. Kuna saa you need wisdom of God. Unahitaji hekima ya Mungu. Usiangalie mwili. Mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Kuna mahali mwili utakwambia yote haya Lydia uliotendewa, yote haya Jane uliotendewa, yote haya Joseph uliotendewa, hebu na wewe inua mikono yako kidogo, jititumue. Mwili utakwambia hivyo, lakini Mungu anakwambia nyenyekea. Mungu anakwambia nitafute mimi kwa bidii, nitakukweza kwa wakati. Rabo shanda rama seke taya. Mfano mwingine ambao wa mtu aliyenyenyekea ni Kornelio. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, neno anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengeneza ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 22, wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako aende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno yake. Ninataka tuone nini hapa, watu wa Mungu? Nimesema kwamba unyenyekevu unatufanya tuinuliwe. Kornelio, nimesoma habari ya Kornelio. Neno linasema alikuwa ni akida wa kikosi cha Kiitalia. Kwa wasomaji wa Biblia au historia ya Biblia, Israel kuna kipindi litawaliwa na dola ya Warumi kwa muda mrefu sana. Na kipindi cha wanatawaliwa, wale Warumi walikuja wakaestablish utawala wao kule. Kwa hiyo kulikuwa na Wayahudi na hao sasa Warumi. Sasa anaposema kikosi, huyu alikuwa ni akida, huyu Kornelio hakuwa Myahudi. Na huyu Kornelio ndo amekuwa lango la mataifa sisi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kitu gani kilimfanya apate hiyo neema? Ni kitendo cha unyenyekevu. Alikuwa na position. Neno linasema huyu mtu alikuwa ni mtu mwema. Alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa watu. Na ukisoma wakati Petro anaenda kwake ili kwenda kumwambia yampasayo kufanya, unaona nyumbani kwa Kornelio kulikuwa na watu wengi wengi. Ina maana alikuwa ni mtu mnyenyekevu na watu walimpenda. Halo. Alikuwa ana pesa, alikuwa ana position, lakini hivyo vitu havikumzuia yeye kumtafuta Mungu. Alimtafuta Mungu kwa bidii. Tena akatamani apewe yule Mungu wa Wayahudi, Mungu aliye hai. Neno linasema akiwa anaomba mchana, Mungu akamtokea akamwambia kupitia malaika akamwambia, nenda kwa Petro.
Sasa hiyo siongelei habari za Petro na nini, nataka kuonyesha namna ambavyo huyu bwana alikuwa na kiu na shauku kwa muda mrefu. Unyenyekevu wake ndio uliomfanya Mungu amwinulie mtu wa kwenda kumwelekeza yampasao kufanya. Na Petro alipofika pale akawaelekeza, akawahubiria, wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikia dada unayenitazama, sikia baba unayenitazama. Kwa wewe kunyenyekea utakuwa mlango wa wengine kupokea baraka za Bwana kwenye familia yako. Utakuwa mlango wa wengine kupokea baraka za Bwana kwenye kanisa, kupokea baraka za Bwana kwenye nchi, kupokea baraka za Bwana kwenye ukoo wako. Kwa sababu gani? Umekubali kushuka ukamtafuta Bwana. Maana amesema anapenda watu wanaotetemeka wasikiapo sauti yake, wasikiapo neno lake. Ukiwa mtu wa unyenyekevu, you will open gates for many people. Nimekwambia ili Mungu aonekane kwako lazima uwe mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu ataachilia ufunuo ambao utavusha millions of people. Oh, mimi nimesoma, mimi nina pesa, siwezi ku... Hayo ni mambo ya kizamani kumtafuta Mungu. Wewe acha elimu yako. Acha uwe mnyenyekevu, elimu yako isaidie wengi. Acha uwe mnyenyekevu, pesa zako zisaidie wengi. Kwani utakapokuwa mlango wa wengine kubarikiwa, ndivyo Mungu atakavyoendelea kukuinua zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani uone pointi hii kwamba ni agizo la Mungu tumtafute kwa sababu anapatikana. Kwa kila mtu anayejitia nia kumtafuta Bwana kwa bidii, Mungu anapatikana. Mambo ya kuzingatia unapomtafuta Mungu. Ni agizo la Mungu tumtafute. Nilikwambia siku ya kwanza kwenye Isaya 55:6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Lakini tukisoma Mathayo 7:7 neno linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tafuteni nanyi mtaona. Ukimtafuta Mungu ataonekana kwako. Ibrania 11:6. Naenda haraka kidogo muda wetu. Waebrania 11 mstari ule wa 6 neno linasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unapomtafuta Mungu ataonekana. Iko thawabu. Ipo thawabu, mtu wa Mungu. Usichoke kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo natamani tulione, naenda haraka kidogo, tilisti na robo tumalize. Pointi nyingine natamani uione, unapoamua kumtafuta Yesu kuna gharama utalipa. Kuna mambo itabidi uyaache ili Yesu umpate, ili Yesu aonekane kwako. Kuna watu wanakuambia gharama Yesu alilipa yote msalabani. Alilipa, lakini wanaoiaccess ni wale walioko tayari kuacha yote na kuitafuta ile gharama na kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, I'm here for you. I want to see you. I want to experience your presence in my life. Luka 19:2-4 tunaona namna ambavyo Zakayo aliacha kila kitu, akaenda ile njia Yesu aliyopita, akapanda juu ya mkuu. Aliweka pesa pembeni, aliweka cheo pembeni, alienda kupanda juu ya mti. Juu ya mti angeweza hata kudondoka, maana inaonekana alikuwa mtu mzima, angeweza hata kudondoka, lakini wanasema nini? Alilipa gharama, alitake risk, alijilipua. Kuna saa inabidi uache kila kitu ambacho unaona hiki ni hakimpendezi Mungu, kwa gharama ya kumpata Yesu, kwa gharama ya kuacha yote ili umpate Yesu. Kuna muda utatakiwa kufunga. Kuna muda utatakiwa kumfunga. Funga. Kuna muda utatakiwa kuomba. Kuna muda utatakiwa kujitenga, mtu wa Mungu. Mathayo 4 mstari wa 2. Mathayo 4 mstari wa 2 neno nasema, nianzie wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Mwisho akaona njaa. Yesu, tumesoma kwenye Wafilipi kwenye swala la unyenyekevu, alikuwa ni Mungu lakini alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu. Ile kuwa Mungu haikumzuia yeye kuwa mnyenyekevu. Wakati ana operate kutuokoa, alioperate as a human being, kama mwanadamu. Neno linasema alienda nyikani akafunga siku 40 mchana na usiku. Neno linasema kisha akaona njaa. Alilipa gharama ya kutafuta uso wa Mungu ili amuone Mungu. Kuna watu mkisikia kufunga tu mtu anakuambia yani nina vidonda vinawaka moto. Mwambie Mungu ninatakiwa nifungeje. Tena si ajabu wengine unapomwomba Mungu namna ya kufunga, hata huko huko kuna uponyaji atauachilia. Nimeona Mungu akitenda kwangu. Kuna kipindi tumbo limenisumbua sana. Nikamwambia Mungu, mimi umeniita nikutumikie, natamani nikuone kwenye maisha yangu. Sitaweza kuishi bila kufunga. Akaanza kunifundisha hata namna ya kufunga. Na alipoanza kunifundisha namna mpya ya kufunga, nimeshangaa sana. Kwa sababu yale ambayo shetani alikuwa ameshaanza kuyachochea ndani yangu, Lydia, tumbo linawaka moto, vidonda vya tumbo, yameisha. Yaani nataka nikwambie Yesu wetu ni mwema sana, ni mzuri. Ukimnyenyekea ukamtafuta, everything has a solution in this world. Yesu alifunga. We ni nani usiyefunga? Hatusemi ufunge kama wale walifunga miaka sio siku, wanasema tunamsubiri Mungu kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha namna ya kufunga. Hatuko kwenye somo la kufunga, kwa hiyo siwezi kufundisha hapo. Mathayo 14 mstari ule wa 23. Neno linasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Huyu ni nani? Ni Yesu. Alimaliza huduma, alipanda mlimani kuomba. Neno linasema alikuwako huko peke yake, peke yake. Unataka kumwona Mungu kwa viwango vikubwa, unataka kuona uwepo wa Mungu au kufeel uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kutembea na uwepo wa Mungu, kubali kuacha baadhi ya mambo, kubali kuacha baadhi ya tabia. Kuna mtu yeye ni lazima awe kwenye company saa zote. Kuna saa you need to separate yourself for God. Kuna saa unahitaji kujitenga na watu fulani fulani kwa ajili ya Bwana. Kuna saa unahitaji hata kukaa mbali kidogo na familia yako kwa muda kwa ajili ya Bwana. Kwa nini baba unaona ndoa yako ni kero? Kwa nini mama unaona ndoa yako ni kero? Mara ngapi umemwambia Bwana na utafuta uso wako kwa ajili ya ndoa yangu? Mara ngapi umemwambia mke wako, mke wangu leo ninaomba siku hizi 2 au 3 au wiki moja nikakae faraga mahali, ni utafute uso wa Bwana, niseme na Bwana, nimsikie Bwana. Mara ngapi? Mama, mara ngapi umemwambia mume wako naomba ruhusa leo nikakae uweponi mwa Bwana? Oh, kuna wanaume wanasema sitaki kusikia mambo ya maombi, sitaki kusikia unaenda huko. Sikia, na kwaro nyingi zinatokea kwa sababu Mungu hajapewa first priority. Hujakubali kumwacha kwa muda. Yesu aliwaacha wanafunzi wake kwa muda. Na wewe kuna saa inabidi mke wako umwache kwa muda. Kuna saa mke wako inabidi mume wake umwache kwa muda. Ukae wewe na Mungu. Unapokaa wewe na Mungu, kuna majibu unapata ya kuendesha ndoa yako kwa miaka 20 ijayo. Kuna majibu unapata ya kuendesha, ya kulea watoto wako kwa miaka 30 ijayo. Oh, there is wisdom of God. There is wisdom of human being. There is wisdom of God. There is understanding of human being. Tunapokaa uweponi mwa Bwana, tunapokubali kuacha yote, tukakaa uweponi mwa Bwana, kuna vitu vya tofauti vinaachiliwa ambavyo vinaachia akili ya ajabu. Kubali kulipa gharama, kubali kukaa saa ingine alone. Yesu alikaa na wanafunzi wake kwa muda mbali. Na ndio maana kuna saa Walikuwa wanaletewa watu waponye mapepo wanashindwa. Alafu wale watu wanaenda wanamwambia Yesu, tulileta kwa wanafunzi wako akashindwa. Yesu anamwambia namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa nini? Kuna saa unahitaji ukae mbele za Mungu, wewe na yeye. Wewe na yeye. Unaenda kanisani, tafuta kukaa wewe na yeye. Acha kuangalia fulani kavaa hivi, fulani kacheza hivi, fulani kakwaza. Mimi ninawaambiaga watu. Watu wanalalamika, watu wanakuja kanisani wamevaa vibaya. Ndio wamevaa vibaya, shetani ameteka nafsi zao. Lakini wewe ulipotoka nyumbani kwako, what was your primary focus? What was your primary focus? Nimetoka nyumbani naenda kumwabudu Bwana. Kwa hiyo sitaona wa pembeni yangu kavaa nini, sitaona wa pembeni yangu kakwaza nini. Mimi ninaenda kuangalia msalaba. Marko 6:46. Neno linasema hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Haleluya. Marko 9:24. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Oh no, 29. Marko 9:29. Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Nimejaribu kukuonyesha namna Yesu alivyokuwa na sacrifice maisha yake kwa maombi, kwa kuomba. Anawaambia hamwezi kutoa hili pepo la aina hii pasipo kuomba. Injili nyingine ameandika kufunga na kuomba. Kuna aina ya vifungo watu wa Mungu tunatembea navyo au unatembea navyo vya kifamilia au vya eneo, bila kuomba na kufunga havitaachia. Unapomtafuta Mungu ni lazima umwambie Mungu, ninatembeaje kwenye hili? Akikwambia funga, funga. Akikwambia toa sadaka, toa. Tena kuna saa sadaka ile inayouma, toa. Ukitaka kumwona Mungu ni lazima ukubali kuwa mtii. Tii, kunyenyekea. Leo hatutaongea utii, lakini utii ni mojawapo ya kitu kikubwa ambacho kinamfanya Mungu ajionyeshe kwa watu. Anakuambia fanya hiki, hujafanya. Kesho unaenda tena unalia, hii, Mungu sijafanikiwa. Mungu, Mungu, Mungu anasema ni jana nilikwambia hiki. Sikia. Musa aliambiwa piga yale maji. Musa alipopiga yale maji ya bahari ya Shamu ndipo yalipotawanyika wakaanza kutembea. Kwa mfano Musa angesema, Bwana Mungu, mambo mengine Bwana ya ajabu. Hivi wewe bahari itakaukaje? Kwa sababu Mungu wala hakumwambia kama bahari itakauka, alimwambia una nini mkononi? Nina fimbo, piga hayo maji. Mungu huwa ana tabia ya kujionyesha kwa viwango vya juu zaidi kadiri unavyotii zile hatua ndogo ndogo za mwanzo. Hujakubali kutii, usitegemee kumwona Mungu kwa level nyingine, dimension nyingine huwezi kuziona mpaka uanze kutii kale hatua kadogo. Yule mjane wa Sarepta alikuwa anaenda kupika chakula chake afe na mwanae, akaambiwa mpe chakula Elia. Alipotii ile hatua ya mwanzo ya kupika na kumpa nabii wa Mungu chakula, ndipo unga haukukauka. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumwona Mungu, unataka kuona ishara na miujiza za Mungu, tii. Mwanamke Mshunami amekaa na mume wake muda mrefu hawana mtoto. Mungu akamwambia mwanamke Mshunami, ndani jenga nyumba ya nabii, chumba, mtengenezee chumba kizuri nabii Elisha, akija aombe hapo alale, mtengenezee chakula kizuri. Kuna saa uhitaji kuomba muda mrefu, kuna saa unahitaji kutii maelekezo. Toa sadaka. Ameenda yule mama alipotoa sadaka iliyomgusa Mungu, Mungu akamwambia Elisha, huyu mama mwambie anahitaji nini. Mwanamke akasema sihitaji chochote. Alikuwa na hela na kila kitu, lakini Mungu alikuwa anajitaka ajifunue kwake kwa dimension nyingine ya kumpa mtoto. Elisha akaambiwa na mtumishi wake, huyu ana mtoto, akampa mtoto.
Alipotii hatua ya kwanza ya kutengeneza nyumba, akatoa sadaka kwa yule baba, aliona hatua nyingine ya kupokea muujiza wake. Unataka kumwona Mungu kwa namna ya tofauti kwenye maisha yako, anza kutii maelekezo madogo madogo. Akikwambia funga, omba. Akikwambia nenda kaone wajane, nenda. Akikwambia leo mchungaji wako kafanya, nenda kafanye, mfanyie hiki. Akikwambia leo wahi kanisani kuombea ibada, nenda kaombea ibada. Akikwambia kazini kwako bosi wako anapitia changamoto fulani, omba, ingia chumba chako cha siri muombee. Akikwambia leo kazini kwako kuna mtu ana shida hii na hii, japo unamwona ana nguvu, msaidie kitu fulani, fanya, kwa sababu kumwona Mungu tunamuona kupitia watu. Haleluya. Tamani Mathayo 13, sorry, Luka 19:8, Luka 19 mstari ule wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Zakayo, Yesu alipoenda kwake, ndani yake akapewa msukumo wa kutoa vile vitu alivyokuwa navyo kwa watu. Alipofanya vile, akaona dimension nyingine, wokovu. Wokovu ukaingia ndani mwake. Kuna hatua nyingine utapita kwa sababu umefanya hatua ya kwanza ulioambiwa na Mungu. Zakayo, Mungu Yesu alipomuona akaenda nyumbani kwake, akaachilia mzigo ndani yake ya kwamba sasa Zakayo, maisha uliokuwa unaishi sio. Kuna wajane, kuna yatima wanahitaji hiyo mali uliojilimbikizia, ambayo hata ukifa Zakayo utazikwa nayo. Una nyumba kubwa 10 Zakayo, hizi nyumba ukifa kaburi lako ni eneo dogo sana. Oh, chukua Zakayo baadhi ya vitu, dispose of. Akasema ninavipeleka. Akapelekwa dimension nyingine ya kuanza kutembea katika wokovu. Yesu anamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Sikia, alikuwepo tajiri mwingine kama Zakayo. Huyu kijana alienda kwa Yesu akamwambia Yesu, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Huyu tajiri tofauti na Zakayo, yeye Yesu akamwambia, je, wazijua amri? Akasema nazijua zote, nimezishika tangu utoto. Akaanza kutiririka kama maji, akamaliza. Yesu akamwambia, ndio, umefanya vyema kuzijua amri za Mungu. Akamwambia, nenda kauze mali zako zote wape maskini. Hili neno lilikuwa ni gumu. Yule tajiri akaondoka ameinamisha kichwa. Kwa sababu hakutii kile alichoagizwa na Yesu, hakupata wokovu. Yesu akamwambia wale watu waliokuwa wamemzunguka, akasema ndivyo hivyo itakavyo. Akasema ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano, lakini ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni nini hapa anajaribu kusema? Sio kosa kuwa tajiri, lakini kosa lako ni kutokutii hatua zile Mungu anazotaka kupita ili uende dimension nyingine ya kumwona Mungu. Huyu kijana tofauti na Zakayo. Zakayo alipotii akasema ninawapa watu maskini, ninafanya hiki, ninafanya hiki. Yesu akamwambia, go to another dimension of knowing me. Go to another dimension of revelation of knowing God. Oh, the grace of salvation has entered into your gates. Akamwambia Zakayo, kwa sababu umetii cha kwanza, sasa Zakayo unaanza kuexperience wokovu. Watu wengi wengi hatujaweza kuenda kwenye dimension nyingine za kimungu kwa sababu ya kutokutii hatua za kwanza. Tumalizie na Mathayo 13 43 45 46, sorry, Mathayo 13 45 46. Neno nasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unahitaji watu wanaoacha mambo yao yote na kuwaza na kuanza kuwaza ya Mungu na kuanza kutembea na Mungu na kuanza kumsikiliza Mungu kwenye kila hatua. Huyu mfanyabiashara aliuza yote, akaenda kununua kile cha ufalme. Na wewe kubali kuacha yote for the sake of kingdom of God.
Mungu hajawahi kushindwa. Ndio maana kwenye Mathayo 6:33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Don't sacrifice prayer time with your work. Muda wa kuomba omba, muda wa kazi fanya kazi, muda wa ibada fanya ibada, muda wa mpe Mungu nafasi ya kwanza. Anza kumpa Mungu nafasi ya kwanza, utamuona kwa namna ya ajabu. Kuna watu wanasema mimi sijawahi kumsikia Mungu, utaanza kumsikia. Kuna saa utasikia hata sauti masikioni mwako. Kuna saa utaanza kuomba, unatafuta majibu ya kitu fulani, utasikia anakuambia nyamaza, unaisikia sauti ndani yako inasema, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Jifunze kumwambia Mungu ya kwamba ninaacha kila kitu, ninakupa wewe Bwana. Unapoamka asubuhi, haijalishi kwenye timetable yako ulisha plan kila kitu. Yale ulio plan, nenda mbele za Bwana na ile Mithali 16. Mwambie Bwana, maandalio ya moyo ni ya kwangu mwanadamu, jawabu linatoka kwako. Hii siku mpya ni wewe umeifanya, ninakupa hii siku yote Bwana, niongoze katika hatua zako. Utaona namna kazi utakavyozifanya kwa wepesi, utaona utakavyobadilishiwa hata saa nyingine ratiba na kufanya kitu cha Mungu. Ninatamani watu walionielewa waende mbele za Mungu, waambie Mungu, yote ninakupa wewe, nisaidie kukupenda kwa moyo, nisaidie, weka shauku ndani yangu ya kutafuta uso wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema ipitayo akili zetu unaoiachilia katika maisha yetu kila itwapo leo. Baba, tuko mbele zako, watoto wako wa kike na wa kiume. Tumetambua kwamba yako mambo ya kuzingatia tunapoutafuta uso wako. Tusaidie Bwana kujua kwamba wewe ni Mungu uliye karibu, ni Mungu usiye mbali. Siku zote tukutafute kwa moyo wetu wote. Tusaidie kujua ya kwamba Bwana unapenda wanyenyekevu. Utufundishe kunyenyekea, achilia roho ya unyenyekevu ndani ya watu wako Bwana. Zaidi sana e Bwana, tufundishe ya kwamba yako mambo tunatakiwa kuyaacha katika maisha yetu ili tukuone wewe, ili tutembee na wewe. Maana umesema Bwana, sisi si wa ulimwengu huu, sisi ni wa ufalme wako wa mbinguni. Tusaidie kujua yale unayoyataka Bwana ili tutembee katika hayo Bwana. E Bwana, msaidie kila mmoja wetu. Umesema nasi ya kwamba ili tukuone tunahitaji kupita katika njia zako. Tusaidie kuijua ile njia ya uzima. Maana Zaburi ya 16:11 inasema utanijulisha njia ya uzima. Tujulishe njia ya uzima. Tuonyeshe njia za kupita Bwana. Ukitushauri, ukitufundisha. E Bwana, jicho lako litutazame kila itwapo leo. Kila ambaye ana kiu ya kukutafuta Bwana, ninaomba ukaonekane kwake. Onekana kwenye maisha yetu Jehova. Onekana kwenye kazi zetu. Onekana kwenye mioyo yetu. Onekana kwenye familia zetu, kwenye kila eneo la maisha yetu Bwana, ninaomba ukapate kuonekana na kudhihirisha nguvu zako. E Bwana, ninakataa kila uzito ambao umeachiliwa kwa watoto wako wa kukutafuta wewe. Ninaupiga kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, wa uzito toka, achia miguu yake, toka, achia miguu yake, achia mikono yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndio uliyeifanya siku, ndio uliotupa somo hili. Ninaomba baraka zako kwa kila mmoja wetu. Hata sasa tunapoenda kutoa sadaka zetu, Baba, ninaomba ukambariki kila mmoja ambaye anaenda kunyosha mkono wake kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuweza kutembea nasi katika huduma hii Bwana. Usimwache, kumbuke sawa sawa na haja ya moyo wake. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Basi kumbuka kusubscribe kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kumbuka kulike na kushare linki kwa wengine na kubonyeza kitufe kile cha kengele ili uweze kutupata.